Kwa fursa hii kwanza kumpongeza tena Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada anazochukua kwa wananchi wake jinsi anavyowatumikia. Lakini nichukue fursa hii tena kuwapongeza wale mawaziri na manaibu waziri waliopanda hivi juzi kupata vyeo hivi, na niwape pole wale walikuwa wakategemea hajapata nafasi hizi mpaka muda huo. Niwaombe wasikate tamaa, Mwenyezi Mungu si Asumani. Lakini niwaambie tu, uteuzi wao huu wanaojua nini maana yake? Uteuzi huu Mheshimiwa Rais aliotoa mawaziri, manaibu waziri ili wamsaidie kutumikia wananchi. Kinyume chake mawaziri na manaibu waziri si mnazifunga, hamwatumikii wananchi, si kitu kizuri. Kazi teua wizara kama wizara ya afya, wenye matatizo afya waende afya, wizara ya elimu waende kunako elimu, wizara ya ardhi waende kunako ardhi. Lakini kwa masikitiko, simu kampigia waziri hapokei, ukampigia naibu waziri hapokei. Humu ndani tumo sawa sawa, haya mambo yanageuka. Aliyeko mbele mgoje nyuma, aliyeko juu msubiri chini, atateremka tu. Hivi vyeo ni dhamana, na tutaenda kuulizwa siku hivi, tumewatumikia vipi wananchi? Kuna milango mitatu ya kuingilia humu ndani ya bunge hili. Kuna jimbo kutoka Ikulu, kuna viti maalumu na uchaguzi wa wananchi. Hichi chombo kina uzito kutokana na wananchi. Wananchi ndio waliotupa dhamana kuja kusema matatizo yao humu ndani. Ndio nikaendelea kusema kuna siku tutaenda kuulizwa hizi dhamana zetu tumezitumia vipi? Haya mambo ya kupita tu.